Mawazo yangu, je, kuwafata kwa ajili ya kuongea nao inaweza ikasaidia chochote kile?
Wanani?
Wazungu.
Tumeshawafuata sana.
Kwa nini hawapendi kutusikia?
Kwa sababu wanaishi juu yetu.
Kutusikia si kwa ajili ya kusema tuwazuie wachukue kile wanachoweza kuchukua. Mimi nilikuwa najiuliza hivi. Hivi wakichukua mali zote, hiyo mali yote wakiichukua ndani ya Kongo, lakini wasiue raia, wawache raia walime. Wafanye biashara yao kama vile jinsi Tanzania wanavyoishi. Si watu wataishi kwa furaha?
Hapana.
Je, yale madhahabu, magold kweli yanamsaidia mkongomani kiasi kwamba tuendelee kukufa kila siku?
Haisaidii mkongomani. Inamsaidia muuaji wa mkongomani.
Si ndio maana nimesema?
Yes.
Kwamba yule mzungu kama anapenda vyote kuvichukua, avichukue, lakini aache kuua mwanadamu.
Sasa atavichukuaje?
Si tu, okay, aache kupitia Rwanda. Aje kwenye mlango, tumwambie anasikiliza. Hatutaki tuue,
ndo safari za Tshisekedi.
Yaani hatutaki utuue, tunataka tu kwamba basi chukua vyote.
Ndo safari za Tshisekedi. Na wamekataa.
Sasa kwa nini wamekataa? Na kati shida yao ni mali. Shida yao si wanapenda wachukue? Wanataka wachukue mali.
Hilo ni la sisi kwenda kuwauliza, lakini hawatakubali hilo.
Ndo hapo sasa yani dai se.
Kuna sifa ambayo inaitwa unafiki, ambayo inaenda na neno siasa. Huwezi kuwa mfanya siasa kama hufanyi unafiki.
Okay. Sasa hapo yani ndio unanivuruga kweli kichwa ise. Ndugu mtazamaji, hata unavurugika kweli au? Manake
na ukiwa na maswali rudia tena.
Yani, Yani hapa mambo yako wazi ndio, lakini ni kama vile ndio hapa sasa tunafika kwenye point ambako
kwa sababu mambo iko wazi hapa.
Yango esilaka te. Nini yango esilaka te na RDC? Nini yango esilaka te? Bitumba nini esilaka te bandeko? Botika biso kimia, tofanda kimia, tokufela mboka. Botala ndenge mabele ekenda, maboko ekenda, makolo ekenda mpona RDC. Nini esilaka te? Eya bomengo bakoko batikela biso, eya bomengo Nzambe apesa biso, epesamela biso na motu te. Nini esilaka te na mboka ya RDC? Kagame, yo na famille na yo ya Rwanda, botika biso kimia. Tala ndenge totikala. Guerre eleka na bitumba na ville ya Kisangani. Tala. Bomoni biso ba mosusu ndenge totikala. Bomoni biso ba mosusu ndenge tokufa. Bomoni ba famille ekenda. Tala ndenge totikala. Banzoto ebeba. Nini yango esilaka te Kagame? Nini yango esilaka te? Bana bato bazokufa, ba famille ezokufa, bana bazosila. Nini esilaka te? Nini esilaka te na mboka RDC? Kagame, pardon, pardon, pardon. Nini esilaka te? Botala, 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 botala. Mpo na ntina ya mboka ya RDC, bato bazosila. Bomoni nga ndenge natikala mpo na ntina mabele ya RDC. Bomoni makolo, makolo ekenda, makolo ekenda mpo na ntina mboka ya RDC. Nini esilaka te na mboka ya RDC? Ti lelo bato bazokundama, ti lelo bato bazokufa. Kisasa botelema, Kisasa botelema, Kisasa botelema, boloba, ezosala pasi, ezosala pasi. Nga nakima Kisangani ntina ya koretrouver na mboka Brazza. Nazomona nyonso tu ezokima, ezoleka kuna, nde ezosala nga pasi, ezosala pasi, ezosala pasi mpona bandeko bazokufa, mpona bandeko bazokufa. Nini esilaka te? Nini esilaka te? Nini esilaka te?
Tunafika kwenye pointi ambako yani ndio kama vile inavuruga vile, unaona?
Lakini tena naomba hiki kipindi lengo si tu kujibu hiyo maswali yako.
Yes.
Lengo langu mimi ilikuwa nitaka kwamba tuelimishe watoto ambao wametoka Kongo kwa kuzaliwa nje ya Kongo, sababu ndio wengi.
Lakini lengo pia ni kuwaonesha watoto ambao wamezaliwa nje, aidha nje ya Kongo au kwa kipindi hiki, waelewe uzito na ukweli wa nchi yao, hivi kwamba waangalie jinsi ya kutafuta suluhisho.
Uzito ni kwamba hakuna ulimwengu bila Kongo.
Lakini uzito ni kwamba kama mauaji ya Kongo yanazidi kufanyika kutokana na mali iliyopo Kongo, kwa nini isipatikane njia Ya wao kuchukua kile wanachotaka kuchukua, lakini wakaacha watu waishi kwa amani?
Mfumo wa uongozi wa ulimwengu ambao ni wa kishetani, Mungu wa ulimwengu hautakubaliana na hicho ambacho wewe unadhani.
Naam.
Safari ambacho Mheshimiwa Tshisekedi amefanya, kuna sehemu ambako akafikia kuambia watu, okay, nini unachotaka? Chukua, lakini tuwe na amani. Hawajakubali. Akarudia kule kule ambako ndo mlango wa kupitia Rwanda. Najua hauna hivi vyote ambavyo uko natuma kule, unavitoa kwangu, watu wanakufa, tuache kuua watu, lakini pia chukua mali, watu usiue, na nusu tugawane. Anakataa. Sasa afanye nini? Na ndiyo leo tuko kwenye hii hatua na tunashukuru sana kile ambacho Tshisekedi amefikia. Kesho kutakuja ambaye atatoa suluhisho na
Unajua mzee wangu, hivi vitu mtu kwa wakati fulani unavisikia unahisi mpaka na huzuni na hasira, yani inapanda.
Alafu wengine ukianza kusikia unadhani kwamba ni wengine wanachukulia labda ni mzaa. Wengine wanaona ni media tu, Red Pro Media.